Habari gani? Ningependa kukushauri jambo moja leo juu ya maisha na mambo ambayo tunapitia. Neno ambalo nataka nikuambie leo ni kwamba usimwombe Mungu kulingana na ukubwa wa matatizo ulionao, lakini umuombe Mungu kulingana na ukubwa alionao. Na usizione shida zako kuwa kubwa kuliko Mungu. Hapo ndipo unaweza kutembea kwa ujasiri ukitambua ya kwamba Mungu ni mkubwa na anafahamu maisha yako, na yeye anatujua vizuri. Kwa hiyo huna haja mtu wangu wa kupata shida. Mkabidhi Yesu Kristo maisha yako, mwamini yeye na hakikisha ya kwamba kila wakati unamtumaini yeye. Yeye hajawahi kushindwa. Tatizo letu ni kwamba tu hatujaamini kabisa kabisa kabisa, na wengine wameamini, lakini kuna kitu kimoja tu wanachokikosea, kwamba wanaomba, wanaamini kabisa, lakini wanaingilia tena kazi ya Mungu, kwa maana kwamba hawampi Mungu nafasi. Ya maana yake ukiomba na umetumaini, basi mwachie Mungu. Amini kabisa kwamba Mungu atafanya, afu usijihangaishe tena kujiongeza mara kuhuzunika. My dear, you are losing time. Unapoteza muda, maana Mungu anajua kitu gani anataka akupe, anajua ni kitu gani ambacho wewe unakihitaji kama mtoto wake. Kwa hiyo usiogope, fanya jambo jema lenye kubariki la kumwamini Mungu na kumwachia Mungu nafasi ili atende. Kwa hiyo ni wakati wako sasa kuamua kufanikiwa kwa kumtegemea Mungu. Mimi nipo, jina langu ni Benson. Asante.